Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, ninakusalimu katika jina zuri la Kristo Yesu Bwana wetu, na ninakukaribisha katika kipindi chako ukipendacho cha Jifunze Biblia. Na leo hii tutaendelea tena na somo letu. Kumbuka ya kwamba ni sehemu ya 6 katika mfululizo wa vipindi vyetu vya namna ya kutafsiri Biblia ama Biblical Hermeneutics. Kabla ya kusonga mbele, tujiweke mikononi mwa Bwana. Baba Mungu mwema, asante kwa sababu ya neema hii na uweza wako mtakatifu. Umenikutanisha tena leo hii na mpendwa mtazamaji wangu. Ninakushukuru na kukubariki. Sasa tunajiweka mikononi mwako Yesu, ukapate kutufundisha kwa huyo Roho wako Mtakatifu, tukapate kuelewa yote ambayo Bwana utakwenda kuyafunua kwetu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Baba wa mbinguni Mungu, tumeomba na kuamini. Amen. Karibu tena pendwa mtazamaji wa Sibuka TV. Kumbuka ya kwamba tunaendelea na somo letu, hii ni sehemu ya 6. Naam, ninaitwa Mchungaji Richard Michael Mmasi, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Unyinga hapa Singida Manispaa. Ninamtumikia Mungu katika eneo hili na pia ni mwalimu wa chuo cha Biblia Kongwa. Hivyo ninakukaribisha pia uweze kujiunga na masomo. Naweza kunitafuta kwa namba hizo nikakupa maelekezo yote. Karibu sana. Waweza pia kunipata kwa email address richardmmasi@yahoo.com, lakini katika social media zingine Facebook, Instagram, YouTube, TikTok waweza kunipata kwa kuandika Mchungaji Richard Mmasi. Hapo utanipata na utapata video mbalimbali za kimafundisho ambazo nimekwisha kuzipakia katika hizo akaunti. Karibu sana. Na katika TV yetu hii ya Sibuka, kipindi cha Jifunze Biblia kinarushwa siku ya Jumatatu kuanzia saa 10:30 mpaka saa 11:30 jioni na kurudiwa siku ya Jumanne saa hizo hizo saa 10:30 mpaka saa 11:30 ya jioni. Hivyo endelea kufuatilia. Lakini pia waweza kutupata katika YouTube account kwa kuandika TV Sibuka EAGT, na hapo unaweza kupata vipindi hivi pamoja na vingine vingi ambavyo vinarushwa katika channel yako hii pendwa ya Sibuka TV. Hivyo karibu sana. Hata wale wanaopatikana kule Lindi FM tunawakaribisha pia. Mungu akapate kuendelea kuwabariki. Usiondoke kwenye redio yako, fuatana nami mpaka mwisho. Naam. Hebu tuangalie mpango wa kusoma Biblia katika siku ya leo tarehe 17 mwezi wa 3 2025. Mpango wetu unaendelea. Kwa wale ambao tulianza pamoja, basi utakuwa pamoja na mimi kwamba Agano la Kale tumefikia kitabu cha Yoshua sura ya 20, na hapo tunakuwa tumefanya sura 228 katika katika vitabu vya Agano la Kale, na tunakuwa tumeenda mpaka asilimia 24.54, na hapo tunabakiza bado sura 701. Kwa hiyo mpango ni kwamba kama tulianza pamoja, kwa siku ni sura 3 za Agano la Kale na sura 1 ya Agano Jipya. Maana sura zote katika Agano la Kale ni 929 na sura zote Agano Jipya ni 260. Kwa hiyo sasa tumekwisha kutembea takribani robo ya kitabu cha Agano la Kale, lakini pia kwa upande wa Agano Jipya tumefikia sura ya 18 ya Injili ya Luka, na hii inatufanya kuwa tumesoma sura 76 katika kitabu cha Agano Jipya, na hapo ndipo tunapokuwa tumetembea asilimia 29.23, na tunabakiza sura 184 katika sura 260. Hivyo kama tuko pamoja, Basi tuendelee kujulishana kwamba tuko pamoja ama la. Lakini ninafurahi baadhi ya watu wananitumia message wananiambia tuko pamoja na wamefikia sura katika kitabu cha Yoshua, lakini pia katika kitabu cha Injili ya Luka. Ninashukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki. Wale ambao bado wako mbali, basi naomba muongeze juhudi ili muweze kufika. Kumbuka kila siku sura 3 Agano la Kale, sura 1 Agano Jipya. Huu ndio mpango tulionao hapa Sibuka ili tuweze kumaliza Biblia nzima katika kipindi cha mwaka huu wa 2025. Nina hakika na wewe utafurahia kusoma kitabu chote cha Biblia chenye vitabu 66 kwa mwaka mmoja, na tukamaliza na tukawa pamoja. Hivyo mpendwa mtazamaji, ninakutia wivu, ninakutia kiu, ninakutia shauku. Soma Biblia tuweze kumaliza kwa pamoja. Ni wapi? Ni hapa hapa Sibuka TV. Bwana Yesu asifiwe. Habari njema kwa wote. Amen. Basi tutaendelea mbele na tutaangalia kipindi kilichopita. Katika kipindi kilichopita tuliangazia sura ya kwanza katika namna ya kujifunza Biblia ama Biblical Hermeneutics, na jambo ambalo tuliliangalia katika kipindi kilichopita ni sababu za kufanya tafsiri. Sababu gani tufanye tafsiri? Hiyo inaelezea ni kwa nini tufanye tafsiri. Na sababu ya kwanza tukaangalia ya kwamba fasiri potofu huzaa imani potofu. Yaani kwamba ikiwa kuna ufasiri umefanyika katika namna potofu, itajengea kuzaa imani potofu, kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo sasa, kama neno hilo limekuja vibaya, limekuja katika namna ya upotofu, pia litatengeneza imani potofu. Kwa hiyo ni muhimu sana kusoma somo hili la namna ya kufasiri maandiko matakatifu ama Biblia ili kuweza kujenga tafsiri iliyokuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajua hii ni athari. Watu wengi wameathirika, wana imani potofu ni kwa sababu walifundishwa vifungu vya Biblia vibaya. Hawakufundishwa Biblia vizuri, na baada ya kufundishwa vibaya wakapata imani potofu. Hapo ndipo ambapo wakashindwa kuweza kusimama katika msingi uliokuwa bora. Kwa hiyo fasiri potofu huzaa imani potofu. Hii ni hatari sana. Ili tuweze kuepuka hii, lazima tusome Biblical Hermeneutics ama namna ya kutafsiri Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya pili ni kwamba tunasoma Biblical Hermeneutics ili kuweza kufahamu vema juu ya mada tata zilizomo kwenye Biblia. Kwenye Biblia kuna mambo magumu magumu ambayo yanahitaji utulivu, yanahitaji umakini zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano masuala ya ndoa, kama ukiangalia kijuujuu unaweza usielewe vema. Masuala ya unywaji wa pombe, ukiangalia juujuu unaweza usielewe. Kwa hiyo mada tata za namna hiyo zinatulazimu sisi sote tuweze kuangalia ni kwa jinsi gani tunaweza tukaitafsiri hii Biblia ili tuweze kuipata kwa namna njema. Lakini jambo jingine ni kujua mafundisho yapi katika maandiko yalihusu utamaduni wa Kiyahudi na yale yanayotakiwa kudumu kwa wakati wote kwa watu wote. Kumbe katika Biblia takatifu kuna mambo ambayo yaliwahusu Wayahudi na yaliishia kwa Wayahudi. Mengine yalihusu tamaduni za Kiyunani, yani Kigiriki. Na hayo pia lazima unapokuja kwenye utamaduni wako kama Tanzania, Kongo, Kenya, tunapokuja kwenye utamaduni wetu lazima kuna utofauti kidogo wa kuweza kuyatofautisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano tu utamaduni wa pale Mashariki ya Kati wenyewe wanasalimiana kwa kupigana busu. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba salimianeni kwa busu takatifu. Lakini kama ukija kwa tamaduni za Kitanzania, huku bara, hata Zanzibar, habari za kupigana busu ni habari nyingine hiyo. Kwa hiyo sasa lazima tuweze kujua yale ambayo yalihusu tamaduni na desturi za wale walioandikiwa wa kwanza, yani ile hadhira ya kwanza, na sisi pia tamaduni yetu katika siku hii ya leo basi ni za namna gani? Kwa mfano kama ingekuwa Paulo yuko Tanzania na akiwaambia watu wasalimiane vizuri, angewaambia salimianeni kwa kushikana mikono kwa heshima. Isingekuwa tena kwa busu takatifu, kwa sababu sisi tamaduni yetu ni kushikana mikono. Kwa hiyo yapo ambayo yalihusu utamaduni wa Kiyahudi au wa Kiyunani, na yale ambayo yalitakiwa kudumu kwa wakati wote kwa watu wote. Kwa hiyo sasa inapokuwa namna hiyo ni lazima tuweze kutofautisha. Bwana Yesu asifiwe. Mambo kama hayo ndiyo ambayo yanaweza akatufanya sisi tukatafuta namna ya kutafsiri Biblia. Lakini sababu nyingine ya nne tuliyoiangazia katika kipindi kilichopita ni kwamba viongozi wa Biblia walifasiri maandiko matakatifu. Yaani kwamba katika Agano la Kale, kipindi cha kina Ezra, wa makuhani walitumiwa kutafsiri maandiko matakatifu. Kwa hiyo hata kipindi cha Agano Jipya, Yesu Kristo Bwana wetu ambaye ni chanzo cha imani yetu, naye alitafsiri maandiko matakatifu, alitafsiri Biblia. Lakini Paulo pia naye alitafsiri Biblia. Kwa hiyo katika mazingira yetu tunaweza kuona ya kwamba Biblia ni muhimu tuitafsiri, hasa unapokuwa ni kiongozi wa kiimani, unapokuwa ni mchungaji wa kanisa, unasoma maandiko matakatifu kisha unayatafsiri. Kwa hiyo kama waliyatafsiri, lazima tuweze kujua ni kwa jinsi gani tunaweza kutafsiri, ni kwa ustadi gani, ni kwa ubora gani, ni kwa mbinu gani tunaweza tukatafsiri maandiko matakatifu yaweze kuleta imani sahihi, yaweze kuleta ile shabaha ambayo Mungu alikusudia kwetu. Lakini sababu nyingine ambayo tulizungumza mwanzoni ni kuhusu ufa uliopo kati ya wale walioandikiwa ujumbe na sisi tulioko mbali. Kuna ufa wa umbali. Mambo haya yaliandikiwa pale Mashariki ya Kati, lakini sisi tuko pembeni kabisa huku, tuko Afrika Mashariki. Kwa hiyo tuko mbali kabisa. Lakini pia umbali wa lugha. Lugha iliyotumika ilikuwa ni lugha kwa Agano la Kale ilikuwa ni lugha ya Kiebrania, lakini pia Kiaramu na Kikaldayo. Hizi ni lugha zilizotumika katika wakati ule, lakini leo hii tunaisoma Biblia Kiswahili. Kwa hiyo kuna umbali wa lugha iliyotumika. Kwa hiyo kwa sababu hizo ni lazima tuweze kutafuta namna njema ya kutafsiri Biblia ili iweze kutuletea maana na iweze kutufaidisha na ule ujumbe ambao Mungu wetu mwaminifu anayetupenda sana, anayetupenda upeo, basi tuweze kupata kile anachotuambia sisi watoto wake ambao tunaishi hapa juu ya mgongo wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Naam, basi tutaendelea mbele katika jambo ambalo nimekuandalia leo. Leo nimekuandalia mambo mazuri. Usiondoke, endelea kudumu katika TV yako, endelea kudumu katika radio yako Lindi FM, ili tuweze kuyafaidi haya yote. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nimekuandalia sura ya pili. Tunazidi kutembea mpendwa mtazamaji. Tumeshamaliza sura ya kwanza, sasa tunaanza sura ya pili katika somo letu zuri la namna ya kutafsiri Biblia takatifu ama Biblical Hermeneutics. Na katika hii sura ya pili leo tutaanza kipande kidogo. Somo letu linahusu historia ya ufasiri wa Biblia.
Historia ya ufasiri wa Biblia ama Biblical Hermeneutics History. Bwana Yesu asifiwe. Biblical Hermeneutics History. Kwa hiyo tutaenda kuiangalia vizuri na kuweza kujua kwamba hii utafsiri ulianzaanzaje, una historia gani katika maisha ya kanisa na katika maisha ya usomaji wa Biblia katika vipindi vya Agano la Kale na vipindi vya Agano Jipya na hata hivi leo, kwamba Biblia tunaifasiri kwa namna gani. Kwa hiyo hiyo historia nataka tuiangazie. Ndio maana nakwambia kwamba hiki ni kipindi kizuri, na leo tutaenda kwa sehemu, na kipindi tukipata tena wasaa katika wakati mwingine tutaendelea na historia hii. Kumbuka historia hii ni nzuri sana. Ni historia ambayo inaweza kutupa mambo mawili matatu katika kuweza kujua namna hata fasiri zinavyofanyika siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Naam. Sehemu ya kwanza ama katika hii historia ya ufasiri wa Biblia, ufasiri wa kale wa Kiyahudi, kwamba katika kipindi cha kale Wayahudi walianza kufasiri. Kwa hiyo sio jambo geni, ilianzia kufasiri katika wale ambao walipewa ujumbe na Mungu mwenyewe. Katika Agano la Kale Wayahudi wenyewe walifanya utafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia kwamba ulianza wakati wa Ezra. Ezra huyu alikuwa ni kuhani, na Ezra alijua sana sheria ya Mungu. Huyu Ezra aliishika, lakini pia na kuishi na kuifundisha kwa makini sheria ya Mungu kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka huyu alikuwa uhamishoni kule Babeli, na alihusika sana katika kuleta uamsho juu ya kumheshimu Mungu katika kutii sheria zake. Kwanza yeye mwenyewe kama kuhani aliishika na kuiishi sheria ya Mungu, kisha akaifundisha. Kwa hiyo Ezra ni moja ya kuhani muhimu ambaye sisi wa kizazi cha leo tunapaswa tuige nyayo zake, nyendo zake, kwa sababu alichokitazama zaidi ni kuhakikisha kwamba anampendeza Mungu katika wakati wote. Alikuwa ni mtu msomi huyu, alikuwa ni mtu mwandishi, alikuwa ni mtu ambaye alijitoa kwa kazi ya Bwana kwa umakini. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani niwe kama Ezra. Ninatamani wachungaji wote wawe kama kuhani Ezra, kwa sababu huyu alikuwa katika zamu yake, alifanya kwa uhodari na kwa bidii sana. Kumbuka ya kwamba Ezra ameandika vitabu vinne katika wakati wake. Aliandika Mambo ya Nyakati wa Kwanza, aliandika Mambo ya Nyakati wa Pili, aliandika kitabu cha Ezra, lakini pia aliandika kitabu cha Nehemia. Kumbuka ya kwamba kuna utata kidogo kwamba kitabu cha Nehemia kimeandikwa na Nehemia au kimeandikwa na Ezra, lakini tunakubaliana wanatheolojia wengi ya kwamba kitabu cha Nehemia kimeandikwa na Ezra. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa vitabu hivi vinne ni kazi kubwa katika wakati ule, lakini pia alisifika sana kuikushika na kuitii sheria ya Mungu pamoja na kuifundisha kwa umakini. Kwa hiyo alikuwa ni kiongozi wa uamsho wa wakati ule ambaye hakutaka Mungu asiheshimiwe katika wakati wake, na hiyo ilimwezesha hata kusababisha wana wa Israeli kurejea kutoka uhamishoni kurudi katika nchi yao. Kwa hiyo ni mambo makubwa ambayo Ezra aliyafanya, na sisi pia lazima tuweze kutumia nafasi zetu katika umakini kabisa kuhakikisha kwamba tunawarejesha watu wa Mungu kwa Mungu na kuishika na kuitii sheria yake, kuyafuata mafunuo ambayo Bwana ametupa kupitia mwanawe Yesu Kristo, kujenga imani ndani ya mioyo ya Watanzania na hata huko nje ya Watanzania, ili tukapate kuweza kuwaleta watu wengi, maelfu na makumi elfu na mamilioni na mabilioni juu ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tukifanya kwa juhudi kama alivyofanya Ezra, tutasimama imara. Kwa hiyo ufasiri wa kale ulianza wakati wa Ezra. Aliisoma sheria akaifasiri. Naomba tuangalie andiko hili ili tuweze kwenda pamoja. Kitabu cha Nehemia sura yake, Nehemia sura yake ni ya 8 na mstari wake ni wa 5. Neno la Mungu linasema, Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote, maana alikuwa juu ya watu wote, na hapo alipokifungua watu wote walisimama. Ezra anasoma kitabu hapa. Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu, nao watu wote wakaitika amina, amina, pamoja na kuinua mikono yao. Kisha wakainama vichwa vyao wakamsujudu Bwana kifudifudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu waliheshimu mbele ya Ezra kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linaendelea kusema tena, Yeshua na Bani na Sherebia na Yamini na Akubu na Shebethai na Hodai na Maaseya na Kelita na Azaria na Yazabadi na Hanani na Pelaya, nao ni Walawi, wakawafahamisha watu Torati, na watu wakasimama mahali pao. Kwa hiyo ina maana Walawi hawa wakawaweka watu, wakawafundisha sheria ya Bwana, na hao watu kila mmoja akasimama mahali pake jinsi alivyopaswa kukaa, jinsi alivyopaswa kujiheshimu, basi akajiheshimu namna hiyo, jinsi alivyopaswa kutenda, basi akatenda namna hivyo, jinsi alivyokuwa hapaswi kutenda akaacha kufanya hivyo. Yaani kila mmoja akasimama mahali pake. Lakini 8 inasema ya kwamba nao wakasoma katika kitabu, wakasoma katika kitabu, katika Torati ya Mungu kwa sauti ya kusikilika. Bwana Yesu asifiwe. Wakaeleza maana yake, yani ina maana hapa walitafsiri Biblia, walitafsiri andiko. Maana anatuambia kwamba wakaeleza maana yake hata wakayafahamu yaliyosomwa. Kwa hiyo utafsiri ulianzia kipindi cha Wayahudi wenyewe, kipindi cha mwanzo kabisa, kabla hata ya Agano Jipya, kabla ya hata Yesu Kristo kuja katika mwili wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutafsiri sio jambo jipya, ni jambo la muda mrefu tangu enzi za Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Naam. Lakini pia tunaambiwa ya kwamba wakati wa Bwana Yesu kulikuwa na walimu, yaani rabi. Rabi au walimu hawa walitumika kufundisha, walitumika kufasiri maandiko matakatifu, kwa sababu hawa ndio walimu ambao walisimama mbele za watu wakasoma Biblia takatifu, na baada ya kuisoma Biblia takatifu wakaeleza maana yake, wakaitafsiri. Kwa hiyo utafsiri uliendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na pia hawa walifasiri kwa namna mbili tofauti kama ifuatavyo. Sasa hawa kipindi cha Bwana wetu Yesu Kristo walitafsiri kwa namna mbili. Hebu tuone sasa hizi namna mbili ambavyo hawa walitafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kwanza walioitumia ni kusoma na kupata maana ya andiko iliyo wazi. Yaani kwamba Biblia ilisomwa ama maandiko yalisomwa, alafu yalivyoeleza kwa namna wazi, basi yakaeleweka. Na hapo ndipo ambapo tunasema ya kwamba wakati wote Biblia inaweza ikasomwa na unapopata maana basi unakaa unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusoma na kupata maana ya andiko iliyo wazi. Maana Biblia kuna maandiko mengine yako wazi na mengine yamejificha. Yale yaliyojificha yanahitaji utafsiri. Lakini namna nyingine ya pili ni kusoma na kupata maana ya andiko iliyofichika kwa maandiko yasiyo wazi.
Hapa walimu ama rabi walitegemewa kutoa ufafanuzi. Kwa hiyo sasa namna hizi mbili zilitumika. Hii sehemu yenye utata ambayo tunasema kwamba ni sehemu tata, ama tunasoma namna ya kutafsiri Biblia ili kuweza kutatua mada tata zilizoko katika maandiko matakatifu, basi hizi zilishughulikiwa na wale walimu wa neno la Mungu ama rabi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ndiyo namna ambavyo ufasiri wa Kiyahudi ulifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende katika ufasiri mwingine katika historia. Ufasiri mwingine katika historia ni ufasiri wa Agano Jipya, wafasiri wakitumia Agano la Kale. Kwamba watu wanasoma Agano Jipya lakini wanatumia Agano la Kale kuweza kutia nguvu ama kusementi pointi zao ili ziweze kueleweka na kutambulikana vema. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaona ya kwamba karibu 10% ya Agano Jipya ni nukuu ya moja kwa moja ya Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hii ni nukuu ya moja kwa moja. Kwa hiyo katika uandishi, wakati wa kina Paulo wanaandika nyaraka, maana Paulo ndo kaandika zaidi katika Agano Jipya, basi nukuu za Agano la Kale zilitumika katika kuweza kutafsiri maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia hata pia katika kitabu ambacho kinaitwa Waraka kwa Waebrania, tunaona kile kimenukuu kwa upana sana Agano la Kale ili kuweza kufafanua jinsi Agano Jipya linavyopaswa kuwa. Kwa hiyo katika ufasiri wa Agano Jipya, wafasiri wakitumia Agano la Kale, jambo hili lilieleweshwa na kueleweka namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na pia Bwana Yesu alipotumia Agano la Kale, alielezea historia yake kuwa ilikuwa halisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba yeye mwenyewe alipokuwa akitumia Agano la Kale aliitumia kuwa halisi. Kwa mfano, alipokuwa akielezea stori ya Yona, yeye kuwa ndani ya tumbo la nyangumi siku tatu, anaelezea kwamba ni yeye atakavyokuwa katika tumbo la dunia, chini ardhini, kaburini kwa siku tatu, mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa akijielezea yeye katika namna halisi. Hebu naomba tuangalie kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura yake ni ya 12 na mstari wake ni wa 40. Neno la Mungu linasema, kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Kwa hiyo Yesu tafsiri yake alikuwa akijielezea yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndiyo moyo wa Biblia. Na hili tuliliangalia kwamba Yesu ndiye moyo wa Biblia, kwamba pasipo Yesu Biblia haipo. Maana yeye ameelezewa Agano la Kale, yeye ameelezewa Agano Jipya, na yeye ndiye aliyeiweka imani. Na ndiyo maana tunaambiwa imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo linaelezea Agano Jipya katika Agano la Kale. Lakini tuangalie tena, yeye hakufuata kanuni za walimu wa Kiyahudi. Huyu Yesu, yeye kwa sababu ndiye mbeba maono, hakufuata kanuni za walimu wa Kiyahudi kwa sababu yeye ndiye mwenye kuifanya Biblia takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi tuendelee mbele. Naam. Katika ufasiri huu wa Agano Jipya wakitumia Agano la Kale, mitume walinukuu Agano la Kale kama neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wao walinukuu Agano la Kale kama neno la Mungu. Lakini pia mara nyingine Waandishi wa Agano Jipya walitumia Agano la Kale kama mafumbo ya ulinganisho, yani typology, katika ufafanuzi wao. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie mfano huu hapa katika kitabu cha Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ya pili, mstari wake ni wa 14. Mathayo 2:14, neno la Mungu linasema, akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, hata wenye miaka miwili na waliopungua, kwa muda ule aliouhakikisha kwa wale mamajusi. Mstari wa 17 inasema, ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo hili lilitabiriwa katika Agano la Kale na nabii, na hivyo ndivyo linavyokuja kulinganishwa na jinsi ambavyo watoto waliokuwa na umri wa miaka miwili na kushuka chini walivyouawa na Herode, wakati huo wakimtafuta kumuua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika ulinganisho huu tunaweza kuona uhalisia wa Agano la Kale au Agano la Kale likiishi lilivyotabiri kuhusu Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Naam, naomba tuangalie tena andiko hili. Hosea, kitabu cha Hosea, maana ndiye nabii huyu aliyetabiri. Hosea 11:1, neno la Mungu linasema, Israeli alipokuwa mtoto na alikuwa nikimpenda, nikamwita mwanangu atoke Misri. Kwamba uhalisia huo unaonyesha ya kwamba Yesu aliitwa ili aweze kutoka kule Misri aweze kwenda baada ya yule Herode kuondoka katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na Yeremia 31, Yeremia 31 tuweze kuona huo utabiri. Yeremia sura yake ni ya 31 na mstari wake ni wa 15. Neno la Mungu linasema ya kwamba Bwana akasema hivi, sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa watoto wake, kwa kuwa hawako. Kwa hiyo tunaona hili neno Yeremia aliliona, lakini lilikuja kutokea kwa Yesu. Kipindi cha Yesu, watoto wa kiume miaka miwili na kushuka chini baada ya Yesu kuzaliwa wakauawa wote waliokuwa Bethlehemu. Kwa hiyo ilikuwa ni kilio, ilikuwa ni msiba mkubwa sana, watoto wanashikwa wote wanauawa na Herode. Kwa hiyo mambo haya katika ulinganisho huu tunaweza tukayaona. Hii ni namna ya kutafsiri maandiko matakatifu na kuyapatia uhalisia wake, jinsi yalivyotabiriwa na jinsi yanavyokuja kutokea kwa uhalisia wake katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hebu tuendelee jambo la tatu. Jambo la tatu ni ufasiri wa mababa wa kanisa. Ufasiri wa mababa wa kanisa. Hii ni historia. Kumbuka ya kwamba tunaendelea kujifunza historia ya kutafsiri maandiko matakatifu, na tumeanzia katika utafsiri wa Kiyahudi, tumekuja pia katika utafsiri wa Agano la Jipya ukitafsiriwa kulinganisha na Agano la Kale, na sasa tunaangalia ufasiri wa mababa wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa ni kipindi cha mwaka 100 mpaka 600 baada ya Kristo. Hapa kulikuwa kuna mababa, yaani na maana baada ya lile kanisa la kwanza pale Yerusalemu, waliendelea kipindi cha mitume pale, Wakatembea na hiyo kipindi mpaka mwisho mwaka wa 100. Sasa kuanzia mwaka wa 100 mpaka wa 600 mababa wa kanisa walihusika kutafsiri maandiko matakatifu. Ina maana hao ndio waliobeba dhamana ya tafsiri ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaambiwa kulikuwa na shule za ufasiri, shule kadhaa za ufasiri, na leo tutaziangalia shule tatu za ufasiri ili tuweze kujua kwa yakini kwa namna gani mababa walibeba hili jambo. Bwana Yesu asifiwe. Shule ya kwanza ni shule ya Alexandria, ilikuwa kule Misri. Kumbuka ya kwamba Misri kilikuwa ni kituo kikubwa na ilikuwa ni eneo lililopendwa na watawala wa dunia kuanzia Babeli, wakaja Wayunani, waliweka makao yao makuu pale Alexandria kwenye mji wa Misri, maana ulikuwa ni mji uliokuwa mzuri, mji wa kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ikaanzishwa shule ya Alexandria kwa ajili ya kuweza kujua ni namna gani watatafsiri maandiko matakatifu. Na hapa ndipo walipokaa wanatheolojia wabobevu ambao waliendelea kufanya utafsiri ambao tutauangalia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wao waliangalia maandiko na kuona kuwa yalikuwa na maana ya ndani, yani hawa wa Alexandria, kwamba waliona kwamba maandiko haya yana maana ya ndani zaidi, sio kama inavyosomeka, yani sio ile iliyoelezwa. Walitumia kanuni ya mafumbo, yani kanuni ya allegory. Bwana Yesu asifiwe. Yani kwamba wakisoma maandiko fulani wanayaona haya maandiko ni kama yanavyoeleza, lakini kuna maana nyingine ya ndani. Unaona hiyo? Hawa ni wafasiri waliokuwa pale Alexandria, Misri, ambao walitumia allegory. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba tusome labda andiko hili hapa ili uweze kunipata vizuri, ndugu mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV. Tusome katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 10 mstari wake ni wa 29 mpaka 37. 29, neno la Mungu linasema, naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Kuhani akapita wapi? Kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. 35 inasema, hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharamiwa zaidi mimi nitakaporudi nitalipa. Waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kupitia mfano huu, mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV, kupitia mfano huu naomba sasa tuangalie tafsiri ya allegory, kwamba yenyewe haiangalii katika uhalisia wake wa hilo jambo jinsi lilivyotendeka na huo mfano jinsi ulivyowekwa, lenyewe lina tafsiri kwa ndani zaidi. Hebu tuangalie utafsiri wa allegory, kwamba aliyeangukia mikononi mwa wanyang'anyi ni Adam. Unaona hiyo? Hiyo ndio tafsiri ambayo ile shule ya Alexandria ilizingatia. Lakini pia yeye mnyang'anyi ni shetani. Lakini tafsiri inaendelea kusema ya kwamba Msamaria mwema ni Yesu. Kwa hiyo sasa hailiangalii andiko katika uhalisia wa jinsi lilivyoelezwa, bali linazungumza katika tafsiri nyingine iliyoko nyuma yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika ufasiri wa mababa wa kanisa, wengine walitafsiri katika njia hii ya alegori, wakifuata msingi wa ile shule iliyokuwa pale ama chuo kilichokuwa Alexandria, Misri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni namna ya kwanza, lakini tuangalie namna ya pili ambayo mababa waliitumia kufasiri. Namna ya pili ni shule ya Sham ya Antiokia, yaani iliyoko pale Syria ya leo. Hii shule ya Sham ya Antiokia nayo ilikuwa ina namna yake ya kutafsiri. Naomba tuiangalie. Namna hii ilikuwa hivi: hao waliamini kuwa maana halisi ya sarufi na historia huleta ufasiri mzuri wa maandiko. Maandiko yafasiriwe kwa mujibu wa muundo wa kisarufi. Hii mimi niliipenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wao walizingatia sarufi na historia, kwamba tunapoangalia sarufi na historia tunaweza tukapata maana halisi ya lile neno tunalolisoma. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ya kwamba fasiri ama sarufi maana yake ni kanuni za lugha zinazotumika ili kupata ufasaha na usanifu katika lugha. Kwamba ni kanuni za lugha, kwamba ni kanuni gani ya kilugha iliyotumika pale ili iweze kutuletea maana halisi au sanifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile upate maana ya kisarufi, lakini upate na historia ili uweze kupata maana ya jambo lile ambalo unalizungumzia katika Biblia Takatifu. Kwa hiyo hii ilikuwa katika sehemu ya ukweli ambayo pia inatumika hata siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposoma historia hii inatuwezesha sisi kuweza kusimama imara. Kwa hiyo ufasiri wa mababa huu ulizingatia jambo hili. Lazima ujue sarufi, lazima ujue historia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba katika hili tuangalie neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika hili neno la Mungu linalo patikana katika Injili ya Marko 16 mstari wa 16, hebu naomba tulisome. Linasema hivi: aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Sasa tukiangalia kisarufi kwamba kwanza mantiki iko wapi? Kwanza kuna aaminie, kwanza kuna kuamini, halafu kuna kubatizwa, halafu ndiko kunafuata kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa mtu ambaye anabatizwa kabla ya kuamini, hapa tazama, ameshaharibu tena ile maana ya kisarufi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu wanabatizwa kabla hawajaamini, na hiyo inaleta mkanganyiko wa kiimani, na hiyo pia inasababisha imani kuwa potofu, kwa sababu kisarufi tunatakiwa tuhakikishe ya kwamba mtu anaamini kwanza. Kwa hiyo anahubiriwa huyu mtu, anaelezwa habari za Yesu, anaelewa kwanza, alafu anaamua kumfuata huyu Yesu. Kwa hiyo kwanza huyu mtu lazima atakuwa ni mtu mzima, lakini huyu mtu atakuwa na akili timamu, lakini huyu mtu atakuwa na uhuru binafsi wa kuamua aidha kumchagua Yesu au kumkataa. Lakini akiwa mtoto bado hana uhuru au utashi wa kukubali au kukataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kupitia ufasiri wa shule ya Syria ama hapo katika ufasiri huu wa mababa, ni lazima hili jambo liweze kueleweka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuelewa mafunuo haya. Kwa hiyo utafsiri uliendelea katika msingi huo. Kumbuka huu hapa ni mwaka wa 100 mpaka wa 600. Sehemu hii wale wakale kabisa wanaelewa kwamba utafsiri lazima ufuate sarufi na historia. Bwana Yesu asifiwe. Historia ya kubatizwa. Kwanza kubatizwa ni kuzamishwa. Zamani nguo ili ziweze kupata rangi zilizamishwa ndani ya kimiminika chenye rangi, mafuta yenye rangi au maji yenye rangi Alafu yalivyozamishwa mle yakaibuliwa, yakaonekana kwamba yana rangi. Kwa hiyo kihistoria kubatizwa ni kuzamishwa, lazima ikubali. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe umebatizwa kwa kuzama? Je, wewe ulivyoamini ndivyo ulivyobatizwa? Basi hapo utakuwa umeokoka. Lakini kama ni vinginevyo, mtafute Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wenzako waliokuwa na kipindi cha miaka 100 iliyopita, yani kipindi cha mwaka wa 100 mpaka wa mwaka wa 600 baada ya Yesu Kristo, leo tuko mwaka wa 2000, miaka 100, walivyokuwa miaka 100 waliweza kuyatambua haya. Wewe je, bado una goma na una stuck katika kuelewa mambo haya? Amka leo, amka leo uweze kujua ya kupasayo kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi tuendelee na ufasiri wa tatu. Ufasiri huu wa tatu ni ufasiri wa tunaendelea na ufasiri wa tatu, shule ya magharibi. Kipengele cha tatu, shule ya magharibi. Je, hii shule ya magharibi ilihusika na kufanya nini? Shule ya magharibi ilihusika na, tunaambiwa kwamba hawa walitilia mkazo hatua nne katika kufasiri. Kwa mfano, Yerusalemu ilifasiriwa kwa hatua nne. Ya kwanza, maana halisi, yani ilikuwa ni mji uliokuwepo. Lakini pia ya pili, mafumbo, kwamba ni kanisa. Maana ya tatu, kimaadili, nafsi ya mtu, hiyo ni Yerusalemu tu. Lakini pia nne, kinyakati za mwisho, nyumbani kwetu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa 100 mpaka 600 waliyajua haya kwamba jambo moja ama kwa jinsi ambavyo limezungumzwa katika maandiko matakatifu limeweza kuonekana katika maana nne. Maana ya kwanza ya Yerusalemu ni mji uliokuwepo, ambayo ni kweli kabisa. Lakini kimafumbo ni kanisa, ndiyo kabisa. Lakini kimaadili ni nafsi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine maandiko yamekemea Yerusalemu, yamekemea Yerusalemu, yanakemea nafsi ya mtu. Lakini pia kinyakati za mwisho ni nyumbani kwetu huko mbinguni, Yerusalemu mpya, mji mpya utashuka. Na hao watakaokaa humo basi watakuwa karibu zaidi sana na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo shule ya magharibi hii iliweza kuona namna hizi nne. Unaona, mwaka wa 100 mpaka 600 watu wako mbali kabisa. Alafu leo hii baadhi ya watu wanasema ya kwamba kusoma ni kumtweza Roho Mtakatifu. Kusoma ni kumtweza Roho Mtakatifu. Watu walikuwa na shule za magharibi, shule za Antiokia, shule ya Alexandria. Zote hizo zilifanya kazi. Hii yote ni ili tuweze kupata imani iliyokuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Waliopotoka wanasema shule haina umuhimu, lakini waliojaa Roho Mtakatifu wanasema shule ina Roho Mtakatifu na ni sehemu ya imani halisi bora ya kutufaa sisi sote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba tuangalie ufasiri wa nne na wa mwisho kwa siku hii ya leo, ufasiri wa miaka ya kati au medieval. Sasa huu unaanzia mwaka wa 600 mpaka 1500. Mwaka wa 600 mpaka 1500 tuweze kujua yaliyofanyika. Kumbuka kwamba hapa mwaka wa 100 mpaka wa 600 mambo yalikuwa mazuri kabisa, mambo yamenyoka, mambo yametafsiriwa vizuri kwa namna njema. Hebu tuone hapa kwenye medieval kwamba ufasiri huu wa miaka ya kati kwa nini umewekwa kuwa wa miaka ya kati katika historia ya biblical hermeneutics history. Hebu tuone ulikuwaje. Ufasiri huu uliegemea wababa wa kanisa walivyoyafasiri maandiko matakatifu, walivyofasiri ndivyo ilivyokuwa. Sasa hapa mambo yakahama. Ufasiri mzuri wa mwaka 100 mpaka 600 ukabadilishwa. Sasa wakaja wakasema atakachokisema baba ndicho hicho hicho. Hapa ndio upotofu uliingia. Usemi wao ulikuwa mababa wa kanisa walisema. Unaona hapa? Kwa hiyo ina maana hapa kuna kuvunjwa kwa imani ya kweli na kuingizwa kwa imani mbovu.
Kwa sababu kama ni mababa wa kanisa wamesema na sio Biblia imesema, hapa kuna jambo jipya linalopatikana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu ni wa kanisa la Rumi lilivyoshika hatamu juu ya kanisa. Kwa hiyo ina maana lenyewe ndio lililoshika hatamu na kuanza kusema kwamba mababa wa kanisa walisema, mababa wa kanisa walisema. Kwa hiyo ile miaka 100 mpaka 600 ikachezeshwa, ikaharibiwa, ikavurugwa, ikaswetaswetwa. Kwa hiyo hapa kikaingia kitu kipya. Lazima ujue hii historia ili uweze kujua kwamba ni kwa jinsi gani unaenenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa jinsi gani tunahitaji kumjua huyu Mungu. Kumbuka ya kwamba Biblia ni kitabu kitakatifu na kinahitaji kujitafsiri chenyewe. Ukianza kutegemea kwamba baba kasema, mchungaji kasema hivi, mchungaji sawa, wakati mwingi wanasema vizuri kama ni wachungaji wa Mungu kweli walioitwa, lakini wakati mwingine wakipotoka wanaweza akakupotosha na wewe. Lakini kwa kupitia kusoma somo hili zuri la Biblical Hermeneutics unaweza ukakwepa mauti yanayoweza kusababishwa na huyo kipofu, kwa sababu kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, wote watafanyaje? Watadumbukia kwenye shimo, hakuna atakayepona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunasema kwamba hapa kanisa lilikuwa na mamlaka na wala sio Biblia. Kanisa lilikuwa lina mamlaka, yaani kwamba kinachosemwa na kanisa ni kikubwa kuliko inayosema Biblia. Hii ni historia ya namna ya kutafsiri maandiko matakatifu. Ni mchungu lakini ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuangalie kwa muhtasari. Kumbuka ya kwamba tumejifunza ya kwamba ufasiri wa kale wa Kiyahudi ndio ufasiri ulioanza kutumika. Tuliangalia kipindi cha Ezra, tukaona jinsi ambavyo kuhani Ezra, kuhani makini, kuhani aliyekuwa anasoma Biblia kwa sauti na anaifasiri na yeye mwenyewe anaishi akitafsiri sheria ya Mungu na kuwafundisha watu wote ambao ni wa Mungu Wayahudi waliokuwa katika kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kwamba katika ufasiri wa Agano Jipya wafasiri wakitumia Agano la Kale, kwamba tunaona ya kwamba walimu wa Agano Jipya wanatumia maandiko ya Agano la Kale kama pia ulinganisho ili kuweza kupata maana halisi katika Agano Jipya. Tunaona hata kipindi cha Agano Jipya walikuwepo watu walikuwa ni walimu ambao waliitwa rabi, yani mwalimu, na hawa walimu walitumika katika kutafsiri maandiko matakatifu. Lakini tumeangalia pia ufasiri wa mababa wa kanisa, kwamba tukaangalia kwamba katika ufasiri huu wa mababa wa kanisa tumeona ya kwamba ufasiri huu ulifanyika katika kipindi cha mwaka wa 100 mpaka mwaka wa 600, na hapa ziliibuka shule mbalimbali, shule ya kule Alexandria Misri, shule ya Antiokia kule Syria, lakini shule ya Magharibi, ambayo hiyo shule nayo tunaiona kwamba inafundisha kwa ubora kabisa mambo manne ambayo yanavyoweza kuonekana kwamba kihalisi, lakini kimafumbo, lakini kinyakati za mwisho tunaweza kuona vizuri katika ufasiri wa mababa. Na huu ufasiri wa mababa umetuweka vizuri, ndio maana wanaitwa mababa wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tumeona kwamba kuna ufasiri wa miaka ya kati au medieval, miaka 600 mpaka 1500. Tukaona ya kwamba kanisa la Rumi lilishika hatamu na kuweza kusimama lenyewe peke yake ndilo linalotoa fasiri na wala sio Biblia, na ikatengenezwa kwamba imani ni kile ambacho Baba amesema. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mazingira haya tunaona ufasiri huu unaweza ukawa unaathiri hata ufasiri wetu, hata imani yetu ya siku hii ya leo unaweza ukawa unaathiri.
Kwa hiyo kupitia historia hii tunaweza kujua kwa hakika na yakini ya kwamba yako mambo yaliyofanyika katika kipindi chote, na tunaweza tukajua ya kwamba ni wapi ambapo pengine imani ilianza kutetereka, imani ilianza kuchengeka. Unaweza kuona sehemu hii ya nne ambayo tumepitia kwamba sehemu hii mambo yalianza kuharibika, yalianza kwenda mrama, dishi lilianza kuyumba, na tukaanza kukosa sasa mwelekeo. Lakini yote hii tunaijifunza ili kuweza kurekebisha kile kilichoharibika. Na tunapojifunza historia siku zote tunaangalia jinsi wenzetu walivyoenda, jinsi walivyofanikiwa, ili tuweze kuzitumia hizo mbinu walizotumia kwa ajili ya kufanikiwa kwetu hata siku hii ya leo. Lakini tunaangalia pale ambapo walianguka ili tuweze kuchukua tahadhari kwa ajili ya kufanya marekebisho, tusianguke pia na sisi. Kwa hiyo historia inatusaidia jambo hili. Hii ndio maana ama ndio faida ya kuangalia historia. Kumbuka historia haijaisha, historia itaendelea kipindi kingine tutakapopata muda. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba nikutambulishe kipindi kijacho. Tutaenda kuangalia sura ya pili, na hii tutaendelea na historia ya ufasiri wa Biblia Takatifu ama Biblical Hermeneutics History, na hii itaweza kutupeleka tena mbele zaidi tukaweza kujua mambo muhimu. Nilikuambia na nitakwambia tena, kipindi ambacho tupo sasa hivi tunaishi kwa misingi ya imani, yaani kwamba kanisa la Assemblies of God, yani ikiwemo EAGT, TAG, FPCT, makanisa yote haya ya Kipentekoste yana misingi 16 ya imani. Hii yote ni kutokana na fasiri, ni historia ya kufasiri. Kwa hiyo kupitia vipindi mbalimbali watu wakaona watu hapa wanabadilika badilika sana, inabidi tuweke misingi ya imani ambayo hiyo misingi mtu akiingia asitoke nje ya hiyo misingi, asitoke nje ya huo ukurasa, ili tuweze kutafsiri Biblia yetu kwa pamoja. Maana asiibuke huyu anatafsiri hivi, anaibuka huyu anatafsiri vile. Kwa hiyo haya ndiyo mambo yaliyopelekea hata imewekwa misingi ya imani. Usikose kipindi kijacho. Kumbuka ni kipindi kizuri sana ambacho unapaswa kukifuatilia ili kiweze kukuimarisha na kukujenga wewe. Bwana Yesu asifiwe. Naam, ulikuwa nami Mchungaji Richard Michael Mmasi, mchungaji wa kanisa la EAGT Unyinga hapa Singida Manispaa. Tunamtumikia Mungu hapa katika utukufu na neema yake. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kila kitu ambacho kinaendelea katika Tanzania. Lakini pia kiko chuo kizuri kule Kongwa mjini Dodoma, mkoani Dodoma. Hii Kongwa ni wilaya ya Dodoma, na tunatoa elimu ya theolojia kwa kiwango cha diploma. Ninakukaribisha sana wewe mtumishi wa Mungu ambaye unavuviwa ama unavutwa katika kusoma maandiko matakatifu, katika kusoma theolojia, katika kujifunza kwa usahihi neno la uzima, katika kutafsiri vema somo kama namna hii, basi njoo ujiandikishe chuo cha Kongwa. Kumbuka ya kwamba tunayo masomo katika vipindi vya mwezi Machi, vipindi vya mwezi Julai, yaani mwezi wa 7, na vipindi vya mwezi Novemba, yaani mwezi wa 11. Hapo utafika chuoni, tutajifunza kwa pamoja na utaweza kupata ile elimu itakayokusaidia wewe shambani mwa Bwana. Kumbuka ya kwamba imani potofu huzaliwa na tafsiri potofu. Kwa hiyo ukijua kutafsiri vema utakuwa na imani njema. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumshukuru Mungu wakati tunapokwenda mwishoni. Baba Mungu, asante. Umekuwako pamoja nasi ukituhudumia. Umetujaza kwa maarifa yako. Kwa kiasi tumejua historia ya namna ya kutafsiri Biblia. Bwana mwema, tunakushukuru. Tunajua ya kwamba kipindi kingine kijacho kitaendelea na historia hii ya namna ya kutafsiri Biblia takatifu, Biblical Hermeneutics History.
Ninaomba Mfalme mwenye uweza ukapate kutujalia kukutana mahali hapa na mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki na msikilizaji katika Lindi FM, ili Mungu tukapate kuweza kujua mengi zaidi kutoka kwako kupitia yule Roho wako Mtakatifu. Katika jina takatifu la Yesu Kristo, Baba, tumeomba haya yote na kuamini. Amen. Mungu akubariki.
EAGT.